Ni wajibu kufanya hilo, na wakati wote sisi ni kuonyesha unyenyekevu na kumwomba Alhabib pale tunapomkosea, hatukusudii, basi wakati wote atuelekeze, na sisi tupo tayari sam'an wa taa. Na najifakharisha mimi shekhe wa mkoa napoziona markaz kama hizi zenye usulubu wa waongozi wetu, wa wazee wetu, mashekhe zetu wa kitarika, na nawaombea Mwenyezi Mungu, na Saidi atatuombea Mwenyezi Mungu markazi hizi, Mwenyezi Mungu azitilie baraka. Mashehe zetu, waalimu wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awalinde, awape afya. Na tumepata istirad nzuri sana alhamdulillah, inayodhihirisha kwamba pana kazi hapa. Hapa ipo kazi na tunawaandaa watu wa kutusaidia kuwapokea waongozi wetu kazi walizotuachia, na tusiwe wavivu, tujitahidi kama walivyo wenyewe, ndo asili yao, na sisi tujitahidi na tuwe na subra katika kazi hizi. Nami kupitia ridhaa ya Said, wanafunzi pia nawaombea Mwenyezi Mungu awabarikie, awazidishie ilmu, awaruzuku fahamu, na shekhe lenu mshikeni. Leo mnapoona mabwana wakubwa wanakuja hapa, mnajifundisha nini? Manake una shekhe ambaye amekubalika. Kwa hiyo endeleeni kumtii, endeleeni kumsikiliza ili muweze kufaulu insha Allah taala. Baada ya machache haya, sahibul maqam, hii ni fursa yako. Hatuthubutu kabisa kusema mseme machache. Hapana, mabadalak, haya maeneo ni ya kwako, na sisi kwako tuko hali ya watumwa. Tafadhal mashkuran maajuran, ili uweze kutuelekeza yale ambayo atakayokuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Tukiwa na furaha kubwa kufika hapa Katesh kwa ndugu yetu kipenzi chetu Ustadh Mahmudi katika vituo vyetu ambavyo vya Riyadh. Hii ni shukrani kubwa sana, na kama ilivyokuwa imeandikwa ndio imekuwa, na liandikwalo ndio liwalo, liandikwalo ndio liwalo. Ndio ile hadithi Qudsi akasema Mwenyezi Mungu, ya ibna Adam anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. E binadamu, wewe wataka na mimi nataka, lakini haliwi ile ile ambayo kwamba nalotaka. Na hii ndio imekadiriwa tuje baada ya kufanyika ile hafla ilikuwa imeandaliwa na kawaida, tukiweko ikiwa hatuko, zile hafla ziendelee. Sisi ni kuzitilia nguvu, sisi ni kuziasisha, sisi ni kuhudhuria. Ikiwa hatukuhudhuria viwiliwili vyetu, basi nyoyo zetu huwa zimehudhuria.
Na hii ndio ile alama ya ile kabuli ya ile jambo, kwa sababu jambo lote ukilifanya likiwa na kabuli lazima utaliona lina ikbali. Ile kabuli huja baada ya ikbali, kwa sababu kabuli ndio huleta ikbali, yani kukubaliwa na kuelekewa. Na ile jambo zuri likifuatiwa na jambo zuri, basi ndio malipo ile jambo zuri, na ile baya likifuatiwa na baya ndio huwa jambo baya. Ndio wenyewe kwambia alhasanatu baada alhasanati thawabu alhasana wasayatu baada sayya iqabu sayya, yani lema baada ya lema ndio malipo lile lema. Lema ukafanya lema, kisha baada ya kufanya lema likaja lema, basi ndio maana umelipwa lile lema lako. Lema baada ya lema ni kulipwa lile lema lako, na lile baya baada ya baya ni mateso lile baya. Umenielewa hapo? Yaani ukafanya zuri, baada ya zuri likaja zuri, ni maana yake walipwa lile zuri lako. Na ukafanya baya ukalipwa lile baya, ni maana yake walipwa lile baya lako. Ukafanya ovu ama baya, baada ya kufanya lile baya ukafanya baya lingine, basi maana lile lingine lalipa lile lilotangulia. Le ovu la pili lalipa lile ovu la kwanza, na lile zuri la pili huwa lalipa lile zuri la kwanza. Tukimaanisha kwa kuwa hafla zaendelea na hafla zitaendelea, leo ikiwa ni Kidamko, kesho tukiwa kwa wapenzi wetu, marafiki zetu, wenyeji wetu Ndasak, ambao tuwaona hapa Sheikh Muhin na Sheikh Kidang ambao wamekuja hapa ili katika kushirikiana katika safari kama hii, sababu safari kama hii wao ndio wale manahodha make, wao ndio wenye kupekesha ile safari ya hii ya Muharram. Na tumekuja tumefurahi kwa maonesho machache ya wanafunzi ambayo walitusomea kuhusu kusomewa Aqidatul Awam, ambao ni kitabu cha Said Ahmad Marzuq cha tauhidi, ambao ni kitabu kidogo lakini kimekusanya tauhidi na kimekusanya samiati na kimekusanya sira ya Mtume. Ni mashairi, lakini hapo kuna tauhidi, kuelezwa Mwenyezi Mungu, kuelezwa mitume na kuelezwa majina ya mitume. Na katika ajabu ya nadhmu yake, vile alivyoeleza mitume ndio namna alivyokuja. Utakujua baada ya mtume huyu nani nani, basi wewe ni hifadhi katika akida, utajua Adamu, Idris, Nuhu, Duma, Salih wa Ibrahim, kullu mtaba, Lut wa Ismailu, Ishaq kadha, Yaqubu, Yusuf wa Ayubu, itadha, Shuaibu, Harunu wa Musa wa Yasa, Dhulkifli, Daudu, Suleimanu, Taba, Ilyas, Yunusu, Zakaria, Yahya, Isa wa Taha, Khatimun Daqai. Yani haya majina ndivyo walipokuja. Maka Adam, shakaja Idris, shakaja Nuh, shakaja Hud, shakaja Saleh. Yani hivi ndio walipokuja. Na nini ni hodari kutunga mashairi, yale mashairi ya kubali ile tarehe.
Naam.
Ile mashairi. Na kuna kitu kikubwa kama tarehe. Tarehe inaweza kuinua mahali, inaweza kuangusha mahali. Na tarehe za kumuinua mtu inaweza kumwangusha mtu. Weza kuinuliwa na tarehe, inaweza kuangushwa na tarehe. Inaweza kujengwa na tarehe, inaweza kuvunjwa na tarehe. Kwa sababu ile tarehe yenyewe wenyewe kwamba tarehe yuidu nafsahu, ile tarehe yenyewe hujirudia yenyewe. Tarehe yuidu nafsahu. Yaani hizi tarehe ni vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana. Ndio kamaona Alimamu Rahil katika khutba zote hakuna khutba anayosikiza kwa makini kama kuweza tarehe. Na ukikosea atakutoa hapo umekosea, sivyo ni hivi. Na ndio inaweka ndio muarikh maka. Ndio akaweka tarehe kauni, akaweka tarehe Sawahili, akaweka tarehe ya Libala nini, kwa sababu yani achunga sana ile tarehe, achunga sana ile miaka, kwa sababu ile tarehe ndio kujua miaka, ndio mtu kujua amezaliwa wapi, amekufa wapi, ameishi wapi. Maana utaona kufanya mtu amezaliwa kwingine, amekufa kwingine.
Na ndio mtume wale ahli kitabu wakamwamini kwa sababu ya tarehe, sababu kumwamini kwa sababu ile tarehe iliwaambia vile huyu atazaliwa mahala fulani, huyu atazaliwa Farani, atazaliwa Maka, atazaliwa Madina. Kwa hiyo tarehe ndio muhimu. Kwa hiyo haya mitume ukiona katika ile Abdao ameeleza kwa nidhamu ambayo kwamba ni mzuri sana, akaeleza na malaika, akaeleza na majina yao, akaeleza watoto wa mtume, akaeleza wake za mtume. Kwa hiyo kimekusanya kitabu cha Aqidatul Awam ambao ni katika ile Bahru Rajaz. Rajaz ndio bahari kubwa ambayo iliyotumiwa wenyewe ta himaru shuara, maana ni punda wa shairi. Kuna himaru shuara na jamalu shuara, kuna punda na kuna ngamia katika mashairi. Yaani bahari zinazotumika sana. Hakuna mwanachuoni yote ile ametumia bahari Rajaz, hakuna yote. Na ndio bahari iliyokuwa sahali. Na yeye huyu Aqidatul Awam alikuwa ni Maliki, yani madhhabi yake kwa ni Imam Maliki al-Hasani. Lakini ni katika yanayozingatiwa kwa katika vitabu vingi wafuasi wa Imam Malik ndio wametunga. Hiyo ndio katika akida, ndio tauhidi ya kwanza inasomeshwa katika madarasa yetu. Madarasa yetu ya kwanza ni Abdul Bismillahir Rahman, ndio tauhidi ya kwanza, yani ndio kitabu cha kwanza hicho. Kama kitabu cha kwanza cha fiqh ni Risala, na kitabu cha kwanza cha tauhidi ni Aqidatul Awam. Ndio katika ile mfumo wa madaris zetu ya tarika. Kwa hiyo tukasikia, na baadaye pia tukasikia yule mmoja akisomesha nasaba, japo kidogo kidogo kwa kuna hafwa hafwa, yani kuteleza teleza kidogo, sema Hassan na sisi ni Hussein, kutaja Hasani katika Ahlul Bait pale kwa hakuna Hassan pale, lakini amejitahidi, Mungu amjazie khair.
طيب. آمين.
Sisi Ahlul Bait ajabu sana, Hussein ndio wingi kwetu.
طيب.
Hussein ndio ametajika sana katika nasaba ya Ahlul Bait. Kwa hiyo alhamdulillah, na ndio nasaba na ndio kitu muhimu. Mtume anasema taalamu min ansabikum ma taslu bi arham, yani jifundisheni nasaba zenu ili mpate kuunga zenu. Na kila jambo kwamba la mtume ndio lina sharafu. Utaona mtume mlango wa pili utaja nasaba ya mtume, nasaba mtume, nasaba na ile nasaba ndio inamtukuza mtu, na mtu jifakhiri kwa nasaba yake. Kila mtu jifakhiri, mimi nasaba yangu ni kadhaa, nasaba yangu ni kadhaa, ile nasaba. Lakini wewe mwenyewe ufanye, usitegemee nasaba. So kaa mimi babangu fulani, babu yangu fulani, babangu sharifu fulani, babu yangu sharifu fulani. Hakuna nasaba hiyo. Nasaba ni kazi, wala sio nasaba ya elimu.
طيب.
Babu yangu kwa mwanachuoni, wewe mwanachuoni hata kwa vipi? Na kwa mwanachuoni kama yeye, yeye mwenyewe hakuketa akajinasibisha tu mimi fulani, alifanya. Ndio kama Imam Rahil hakukaa akasema Sheikh Said alikuwa hivi, Sheikh Said alikuwa hivi. Sheikh Said alikuwa vile na yeye akawa vile.
طيب.
Sheikh Said alikuwa vile na yeye akawa vile. Sheikh Said alijijenga kiupande wake na Imam Rahil akajijenga upande wake. Kwa kusema mimi madamu basi Sheikh Said basi Sheikh Said. Tuma hata kusema Sheikh Said alikuwa hasemi mzee. Utasikia mzee yeye sema mzee tu, mzee alikuwa kadhaa, mzee lina kadhaa, makataa ile kusema Sheikh Said labda sasa amejitukuza. Na yeye ndo aliweza kumuinua Sheikh Said. Maana Sheikh Said aliinuliwa na mzee. Kama si mzee Ustadh Muhammad, Sheikh Said alikuwa hajulikani. Ndio akamwekea ile ziara. Ile ziara imewekwa na Al-Imam Rahil kumwekea mzee. Ndio ile Ustadh Harith alikuja wakati mmoja tena akaamua aje ziara ya Imam Rahil tu, na akaja kwa kuletea ujumbe ama risala ama message moja tu. Akasema Sheikh Saidi ni shilingi. Unajua ile shilingi?
نعم.
Ile pesa, hela inayotumika. Akasema lakini ile hela haitumiki mpaka kuwe na maandishi mbele na nyuma huko. Ukiwa mbele tu haitumiki, ikiwa nyuma tu haitumiki. Hata noti pia. Hebu peka dukani noti yako nyuma kwa chochote itakubaliwa?
طيب.
Ama imetoka nyuma mbele kwa kitu mpaka ifanye nini? Andika huku mbele na nyuma. Kwa ile shilingi ndio imetumika kwa sababu imeandikwa huku na huku. Kwa hiyo kama kwamba yule alomtangaza Sheikh Saidi ndio Imam Rahil ndio akaweza kutumika, na ndio ikawa ziara kubwa katika ziara ya East Africa. Ukubwa, kuna ziara nyingine zafanywa kubwa zaidi watu wengine, ile hudhuri ambayo kama ina hudhuri. Na inshallah taala kama kawaida, mara hii tutarajia Ziara itakuwa kama kawaida, japo ni miaka miwili mitatu kwamba corona na nini, ikafanya ziara kiasi haikukatika. Na hii ndio katika ajabu kwetu kule Kenya, zitu ziwili hazikukatika, zitu ziwili hazikukatika pamoja na makorona yote hazikukatika, maulidi na ziara. Lakini juma na jamaa zimekatika na misikiti. Watu wakusali juma, watu wakosa jamaa, misikiti ilifungwa, madarasa ikawa hakuna mikutano. Lakini mtume wa ni ajabu, makumbu wake haya hamazi. Maana kwa corona saa 1 12 1 ni mwisho. Ilipofika karibu fungo sita akasema basi mpaka saa 4. Basi kasoma maulidi magharibi. Haya ikawa saa 4 ikifika mwaka mwingine basi haya mpaka asubuhi. Tena karibu na maulidi ndio ufunguliwe ile corona, ndio ajabu. Ili yule mtume apate kutangaza. Maana mtume ataka kutangazwa, falladhina amanu bi waazaruhu wanasaruhu. Mtume ataka taaziri, kutangazwa na ataka kunusuriwa. Kule kutangazwa ndo kunusuriwa, na kule kunusuriwa ndo kutangazwa. Kwa muhimu ambapo kwamba nasaba, na hii ndio kuthibitisha ile nasaba ya Ahlul Bait. Nasaba Ahlul Bait, nasaba kwa mtume na kwa mtume mpaka, na iko nasaba ya mtume mpaka kwa Adam, iko nasaba mtume iko mpaka kwa Adam, kuanzia Adnani mpaka kwa Adam. Lakini mwenyewe Mtume sallallahu kataba nasabun, yani baada ya Adnani kuendea mpaka kwa Adam, wenye nasaba wamekosea. Je, wamepata lakini wamekosea, wamepata majina lakini wamekosea baina ya baba na mtoto. Kuna kwingine mahali ni mtoto amekuwa baba, kuna kwingine ni baba amekuwa mtoto, lakini majina yako. Al-Imam Rahi alikuwa ameandika ile nasaba kuanzia yake yeye mpaka kufika kwa Adam, mpaka Nabii Adam yake ile nasaba, na ile ndio kuthibitisha zile saba. Na wengine wako katika mashaikhi ambao kwamba wana nasaba zao, na ile inaonyesha ule utukufu. Na nasaba ambao kwamba nasaba za masharifu ziko ulimwengu mzima. Ukienda Hadramuti, ukienda Misri, ukienda Madina, kuna watu ambao kwamba sijua wewe kama ni sharifu basi wewe tu mpaka babu yako wa sita tu. Ushika sita watu wakupeleka hapa kwa mtume.
Naam.
Wewe kuanzia kwako mpaka wa sita tu. Hata kama sio kwa sharifu pia ukifika sita pia umefika mbali, lakini ukifika katikati utasakama. Labda utunge tu wewe. Ukitunga basi sasa kutunga si majina tu. Kwa ile nasaba iko. Ukitoa jina ukienda mahala fulani. Na hii ni kumaanisha kwa wengine hujinasibisha ni masharifu na wao si masharifu. Kuna watu kadha kadhaa, sasa mimi sharifu, mimi ni fulani, mimi kina Sagafu, mimi Jamaleli, wewe uangalia ule mji akaona huu mji nataka sharifu gani? Ah, Sharifu Mambrui Albidi hapa. Hapa Sharifu Alam Jamaleli hapa. Hapa ni Sagafu hapa, hapa ni Atas. Kumbe mtu wote atakapokuja kukwambia mimi ni sharifu, mwambie akataa, tutoe nasaba yako tu basi. Akitoa nasaba sharifu. Na kama ni sharifu wa jina, basi huyo ni muongo. Maana wengi wengine masharifu wa kuuza zile dawa zao, atakuuza atakupa. Masharifu atakuchanga, masharifu atakahela. Tanambia baba na fulani ameniita sharifu, yake kweli basi ni sharifu. Mtume tu anaweza kuita mtu sharifu aka sharifu, lakini sio kwa mtume hawezi. Haukiitwa sharifu na saba yako. Mtume alikuwa moja tu usharifu, lakini sijui bahati mzuri bahati mbaya hakuzaa. Salmanu minna ahlal baiti basi. Salmanu minna ahlal baiti basi. Salmanu minna ahla si ahlu. Salmanu minna ahlal baiti. Kwa Salmani ni katika ahlul bait. Salmanu al-Farisi alikuwa ni Furs. Mtume akampa huyu akampa cheti cha usharifu, lakini hakuzama. Kama basi kwa masharifu wa Fursi pia. Jambo masharifu wako kila sampuli, kuna Warangi masharifu, kuna Maana pale hapo kuoa kwa sharifu kwa Orma, kwa Masai, na hapo umeoa Masai kwa nani, kwa kila kabila wako masharifu wako. Wakiingiana basi. Kwa Salmanu minna ahlul baiti, lakini hakupata kizazi. Kwa mtu aseme mimi bwana mimi katika Salman minna ahlul baiti katika Mafursi katika Farsi basi ni sharifu. Masharifu wako na saba zao wako milango yao wako nini. Na ukitaka ushahidi zaidi basi Rudisha kwetu kule huko kwenye bwana uliza watu wa Malindi, watu wa Lamu, kuna watu kama wamezihifadhi na saba. Huyu fulani asema sharifu, wasemaje? Hata basi tu ana saba yake tu. Akiwapa na saba yake basi sharifu, lakini kiasi hivi basi atakuwa si sharifu, kwa sababu wengi tena hasa huku kwenu Tanzania ndio mbarikiwa na masharifu bandia wale watu wengi.
Naam.
Baki Kenya mara moja mtu hujulikana. Sasa sharifu kule kajulikana, masharifu ni kidogo na masharifu hajulikani. Lakini huku watu hawajui. Wakiambia tu mtu akija tu hapa, akija mtu mweupe basi sharifu, sharifu kweli. Kaja na kiemba na msara na jomi sharifu, basi sharifu mimi naitwa sharifu, mimi ni ukoo wa bala hakuna ile hadithi kusema man sharafa nafsahu fa huwa sharif. Kuna wengine husema man sharafa nafsahu fa huwa, mwanzo si hadithi kamwe.
طيب.
Hii maneno tu ya Waarabu tu ni.
نعم.
Wala hainasibishi kwa sharifu kusema hivyo man sharafa nafsahu fa utakubali vipi? Hivi mtu asio mrangi sasa man ranga nafsahu fa huwa mrangi.
Asali Mtume.
Mtakubali? Mtakubali mtu si mrangi akisema ni mrangi? Kubali, kubali. Hata kwa nini kabila ile mkubali wale ndio wakubali? Makini silaha kubwa atakuwa mtu akitembea tu kwa kabila tu. Man tahannada nafsahu fa huwa hindi, kusema muhindi wewe ni muhindi tu. Wala sharifu si rangi pia. Wala waweza kuwa mtu mweusi kama sharifu na kama mweupe kama malifu si sharifu. Yaani rangi si nini. Lakini kuna wale masharifu wenyewe wana nuru maki.
نعم.
Ukiona tuna sura zao zina nuru, tuna sura zao zavutia, tuna sura zao zina haswesi fulani.
طيب.
Lazima sharifu atakuwa na nuru ya Mtume.
الله.
Sasa wewe ni sharifu una nuru ya Mtume, basi utakuwa na mushkil kidogo. Na sharifu pia pakafanya mambo ya kisharifu, sio sharifu kama
طيب.
ukafanya mambo ya wadhi, maana vitu sharifu alwadhi. Wewe sharifu lakini mambo yako haligani na nasaba yako, utaibisha. Imam Rai akisema kuona sharifu amepotea, basi ujue ni mawili. Ima atarudi katika njia sawa, na kama hakurudi basi ujue ni sharifu wa mlango wa nyuma, sio sharifu wa mlango wa mbele. Kuna pia masharifu wamepita mlango wa nyuma, kuna wengine pita mlango wa mbele, wengine pita mlango wa nyuma. Kwa hivyo sharifu mpaka afanye mambo ya kisharifu. Ikiwa sharifu atafanya mambo sio kwa kisharifu, atakuwa na mushkil naye. Yaani itaonekana vitendo vyake, itaonekana vile akhlaki zake, itaonekana ile taathiri yake, itaonekana yule. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amewapa ile elimu kutoka kwao. Adini mbeti hadha nala ulumamu, dini kutoka kwa hawa watu wote wamepata kwao. Kwa hiyo sharifu akiamua kusoma basi huwezi kumwingia wewe kabisa. Maana Mungu atampa tu sababu yako mtume wewe. Basi achukua ile. Akiamua kusoma. Na wengine husumbua katika masharifu hawana elimu, pia wana tabu zao mbali hao. Maana matatizo makubwa kwa mtu sharifu ana elimu, ataka ule usharifu tu yeye. Sio sharifu utakufanya nini? Soma, lakini usitake ile soma soma. Lakini mimi sharifu basi madamu ni sharifu, mtakajo ya kiti basi niwape mkono haya. Mkono tukueni mpaka uregeza hasa ule mkono. Hata angalia na kwa mkulio wewe. Lazima ile heshima na ile adab ile na ihtiramu, ile ihtiramu ya Mtume, ihtiramu ya kizazi cha Mtume, ihtiramu cha Ahlul Rasulillah. Na wenyewe wana mambo yao. Mwenyezi Mungu amepa kabuli, dua zao ni kabuli. Mwenyezi Mungu amepa nur, Mwenyezi Mungu amepa khaswesi fulani. Yaani wana mambo fulani, wana khaswesi. Na wao pia hukosa binadamu. Sio masharifu si binadamu. Binadamu kama wewe, kama unapokosa wewe na wao pia. Lakini si kama wewe. Sema sharifu kama masharifu kama watu wengine, hasa kama watu wako kwa Mtume, si kama watu wengine, hawa kwenda kwa nani mpaka kama wao. Yaani wao wana sababu kwa Mtume, hawa kwenda kwa nani? Bali sio mmoja mmoja alisema pia sharifu. Kuna bwana mmoja pia sharifu. Akamwambia kwa nasaba gani? Akamwambia kwa nasaba masharifu kutoka wapi? Akamwambia kwa Mtume. Akamwambia inatokana kwa Nabii Nuh, pia sharifu. Nabii Nuh sharifu sharifu. Maana watu wote baada ya kutoka kwa Adam, baba wa binadamu wa pili alikuwa ni Nuh. Ndio baba wa pili Nuh. Kwa na mimi pia natoka kwa Nuh. Lakini kutoka kwa Nuh, lakini kutoka kwa Mtume. Masharifu ndio kutokana na Sayyidina Hassan na Hussein, ndio masharifu. Hao ndio masharifu. Sio tu Sayyidina Ali, Hassan na Hussein.
Na wengi zaidi ni wa Hussein kushinda wa Hassan. Na Hussein ndio wanazuoni, ndio wachaji Mungu, ndio mawali. Wa Hassan wao ni utajiri na ufalme. Kwa kuna marais fulani kizazi chao cha Hassan, lakini wanazuoni kizazi chao cha Hussein. Ukiona marais wa Urdun, marais wa Morocco, marais wa Iraqi, marais wa Libya, wote hawa walikuwa ni katika kizazi cha Hassan hawa. Lakini kizazi cha Hussein ni kizazi cha ilmu na uchaji Mungu. Na hukua maki, yani uzidi. Ilifika wakati Sharifu akabakia mmoja tu, Ali Zainul Abidin, basi Ali peke yake. Alipouliwa Sayyidina Hussein na watoto wake kabakia Ali. Huyo Ali ndo akazaa masharifu sasa. Sasa alhamdulillah masharifu wako kila upande na wengi wako Indonesia. Ndio kuna mahali kuna masharifu wengi kama Indonesia. Kwa sababu wenyewe kizazi chao kikubwa. Na wengine tena kisha ndio wako Hadramuti, ndio Misri na ndio kwingine. Yaani kuna milioni kadhaa. Wala sio kama ungesema masharifu hakuna. Ha, masharifu kina nani? Wewe kusema masharifu hakuna na kina masharifu kina nani? Mpaka wape mahali kwingine sasa. Tena ukasikia mtu hakuna masharifu kisha toka bwana masharifu siku hizi wao wewe sema huko hakuna. Ona kuna tanakudh huyo. Huku sema masharifu hakuna, kisha sema masharifu ni wabaya. Hasa ni hakuna maana na zitu haziingiani. Ni tijahu muakisiz, yani mwelekeo wa kinyume maana. Ikiwa masharifu gani basi wako. Ikiwa hakuna masharifu basi ndio sema masharifu gani? Ni zito kwamba na sharifu ni Ahlul Baiti. Na ndio tukasema kuna watu waitwa Ahlul Baiti, kuna wengine waitwa Ahlul Baiti. Kuna watu waitwa Ahlul Baiti na kuna wengine waitwa Ahlul Baiti. Inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa Ahlul Baiti, Ahlul Baiti. Ile ahla, kuna ahla na al. Ile ahl ile ni am, al ni khas. Ile inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa Ahlul Baiti ile ni am, yani ni kizazi chote kinachotokana na Bani Hashim. Bani Hashim, Bani Muttalib wote, kina Aqili, kina Sayyidina Ali, kina nani, kina nani wote. Kila anazalikana na Hashim ni katika kina Abbas, bin Abdul Muttalib wote, yani wale ni Ahlul Bait. Lakini kuna watu ni Ahlul Bait. Ahlul Bait ni Hassan na Hussein peke yake. Maana ni khasu ile alu, maki al maki ni watu nyumbani tu hawa. Hawa ni special hawa. Lakini ahlu ni waliotokana na Bani Hashim. Kwa kizazi cha Aqil, kizazi cha Abbas, kizazi cha wote hawa, kizazi cha Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kuna watu karibu 16 wako. Kwa hivyo ni Ahlul Bait na Ahlul Bait. Hao ndio tofauti. Maana watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini akani Sayyidina Ali watoto 16, kwa nini akawa wawili tu ndio mashaikh? Kwa sababu wawili watokana na Mtume. Sema mao ni Fatima. Fatima binti Rasulullah. Lakini wengine Sayyidina Ali wale 14 alikuwa hatokani na Fatima. 13 make watatu. Kuna Hassan, Hussein na Muhsin. Ule Muhsin alikuwa mdogo make hakuzaa. Kwa hivyo Hasani na Hussein. Kisha na wengine tena ni kizazi kingine. Kwa hivyo hii ndio kwa ufupi kuikurubisha ile nasaba ya Ahlul Bait, na nasaba zao ziko na vitabu viko. Hata Imam Rahil kwa nyumbani kwake Imam Ruhi amebandika nasaba. Akasema nyinyi bwana, nyinyi msisumbukeni mkienda Madina, mkienda Misri, mkienda Tarimu, mkifikeni pale ipigeni picha tu ni nasaba. Simama katika nasaba, kisha ukiwa kwenye kidole jina lako tu, basi ukifika kule utajulikana tu huyu ni fulani. Na hapo ukijua masharifu wote wa Afrika, iko na kitabu chake kidogo mzee Imam Rahil ameandika milango yote ya masharifu. Kwa hivyo yote aliyothibitisha ni sharifu alikuwa ni sharifu. Ikiwa thibitisha si sharifu, basi kuna wengine wana mitihani tunasibisha masharifu na wao si masharifu. Ni makosa. Manidai ila ghairi abi wa alam fal jannatu alayhi haram. Ukidai sio kwa babako na wewe wajua kwa si babako, basi pepo ni haramu, kwa sababu utaangamiza. Hata kuna mtu mmoja alikuwa adai yeye ni sharifu. Mimi nikamwambia haiwezekani, si sharifu. Sema la bwana, huyu ni mtu wa kheri, hudhuria katika maulidi, fanya nini? Kwa basi haina neno kidai sharifu tu, tunyamaze tusiseme. Na nikamwambia sawa, maoni mazuri, lakini sasa kwamba mambo mawili. Huyu si sharifu, si tunyamaze kuwa ni sharifu. Sasa yeye na wale watoto wake atakuwa zaa atakuwaje? Sasa tajiona masharifu.
Sio wewe umefanya bid'a sasa masharifu pia wala si masharifu. Bid'a za masharifu na si masharifu. Hiyo ndio ya kwanza. Kisha ya pili, akifanya jambo la kukhalifu dini na umesema ni sharifu. Mpaka watu wengine pia ni maawamu. Mtu akiwa ni sharifu basi afanye lolote ni kama halali. Madhambi sharifu na madhambi zaidi. Basi madhambi ni sharifu basi ukizini, bwana sharifu siwezi kufanya, siwezi kusema, siwezi madhambi angali sharifu wala sikuwa sharifu. Mtume amesema Fatima, mimi sikufali chochote mbele Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Alimwambia Fatima hasa mwanawe, sikufali chochote. Kwa hivyo ni tunataka tujue ile picha ya masharifu wamefanya kazi, wamesilimisha, wamesomesha, wameongoza, wamefanya ya kufanya. Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Kumalizia mwisho tukasomewa na mwanafunzi akasoma mashairi ambayo yalikuwa ni ya taalimu mtaalim, ambapo kwamba alhamdulillah tumeona ni kitu kipya, hatujawahi kuona mtu mwanafunzi ameweza kuhifadhi mashairi ya taalimu mtaalim yote. Hii ndio kitu cha kwanza kuona pakati Shmaka. Watu hifadhi mashairi. Na kuna mmoja aliwahi kutokea kitu Abu Ubaidillah, huyu kila shairi aloliona na kila shairi alolisikia amehifadhi. Kila shairi aloliona na kila shairi alolisikia amehifadhi. Mashairi ngapi? Na ndio kama nilivyosema katika Kiarabu kuna somo gumu katika alati kama nadhmu, kutunga mashairi. Hii ni somo leo. Kwingine hakusoma hajui kutunga. Kuna wengine amesoma hawajui kutunga. Kuna wengine amesoma hawajui, na kuna wengine hawakusoma wajua, na wengine amesoma na wajua. Hili ni mauhiba, ni Mwenyezi Mungu kukupa tu. Mungu akupa kwa jua ile mashairi. Na ile mashairi yenyewe pia kuna sampuli mbili. Kuna shairi shuarai na shairi ulamai. Kuna mashairi ya washairi na kuna shairi ya wanazuoni mbalimbali. Shairi shuarai na shairi ulama, yani wanazuoni na mashairi yao na mashairi. Kama mfano Burda, shairi shuarai. Yale Burda ni shairi shuara. Kwa sababu ameanza amitadhakuri jirani bilizi, ndio shairi shuara. Mwisho akamalizia marana hat adhabati bani. Maana zile za mbele hazikubaliani na mitadhakuri. Yani Burda zile wala ali wasabi matabina fama lutuqanu kahima karame bijahi mambo yetu hizi wanazuoni tu wametunga. Lakini Burda yenyewe ya kwa marana hat adhabatul bani na saba. Kwa sababu ile marana imeungana na mitadhakuri jirani. Yani ile mwanzo baratul istilali na baratul munqati katika balagha. Yani baratul istilali yani mwanzo na mwisho ndio sasa, na ndio Qur'ani. Qur'ani pia ni hivyo hivyo. Sura inapoanza ndio inaanza. Kila sura inapoanza. Angalia amma tasaluna, mambo ya kiyama, mwisho yaleta ni kuntu turaba. Ndio hapa hapa. Ni kiyama tu. Alif lam mim dhalika kitabu alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, kisha qalu samina wa ata'na ghufrana. Umeona? Wala tahmil kama tahmilna ma la tu'khadh wa'fu anna waghfir lana warham. Hao yuqimuna salata. Umeona mwanzo, yani Qur'ani mwanzo na mwisho zimetukwana. Na mashairi pia huwa mwanzo na mwisho. Kwa hiyo kuna na shairi ulama, kuna mashairi ambayo bale mashairi yenyewe ni elimu ya kutosha. Kama hiyo mfano, nimekupa mfano kama mfano wa hiyo Abdao, hiyo ndio shairi ulama. Maana sera iko hapo, tauhidi iko hapo, samiati iko hapo. Maana zote ziko hapo. Angalia Imam Busiri ametunga Burda akatunga na Hamzia. Hamzia ni sera. Ile Hamzia kwenye shairi la ulama ni sera. Na Hamzia ni kubwa zaidi. Mwanzo ni ndefu, kisha ina vilima vikubwa, kisha ina maelezo zaidi kushinda Burda. Lakini Mungu akajalia ile Burda ikapata bahati. Burda ilipata bahati kushinda Hamzia. Na yote ya Busiri. Kwa nini Burda ikapata bahati? Maana kilugha na kiufasaha na kiurefu ni Hamzia. Lakini ile Burda ilipata bahati kwa sababu mbili. Kwa sababu shekhe lake alimwombea dua. Muhammad bin Said Abul Abbas al-Mursi, huyu ni mwanafunzi wa Abul Hasan Shah, alimwombea dua mwanafunzi wake, ndio Burda ikapata hiyo. Ndio ya kwanza. Kisha pili, yani alipata dua al-ghaib. Kuna mtu alimwombea dua kwamba hakumuona wakati wake, ndio ikapata kabuli na ikapata na ikbali, yani ndio imeenea ulimwengu mzima. Kwa hii ni elimu ya mashairi. Tena si mashairi tu, si Kiarabu, hata Kiswahili pia kuna mashairi nataka kazi.
Wana namba zao, kuna 88, kuna 77, kuna 66, kuna 55, kuna 12. Ama mashairi sio goshika kitabu tu watu kuna 88 mahaba yake nabia 88 zile.
Naam.
Na hesabu 8000 mahaba yake nabia moyoni yameniingia 88. Ukipunguza ukiongeza haisomeki. Ukifanya saba itakuwa hivi na fatisia itakuwa hivi. Hayo mahaba yake nabii ukiongeza moja tu ni mahaba, utaona hingi ni mahaba yake nabii, utakoma njiani eh?
Naam.
Kwa hiyo nuni ndio mahaba yake nabia. Lakini sio kama za jamaa zetu, wana nyimbo zao mzee za kuvunja ukuta, kuna nyimbo za kuvunja ukuta bu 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 bu. Yaani hata nakupenda sana usiku silale, hazina mbele la wala la wala akhira la. Hazina mwanzo hazina mwisho nazo, hazieleweki kamwe. Hizi kuna kafia, kuna auzan, kuna hurudh, kuna nini. Hizi zote ni elimu. Ile elimu al-urud, kuna kafia, kuna elimu al-kafia, kujua zikomo, lazima kikomo kiwe ni komo fulani, unafaa kubadilisha kikomo, lazima ujue mezani fulani, kuna ilali, kuna khabnu, kuna zihafu. Haya masala ya nadhmu ni bahari nyingine hiyo. Na ndio kuona Mwenyezi Mungu katika ajabu ya Qur'ani, bahari zote katika Qur'ani kunao shairi wake, bahari zote. Haikukusudiwa wama lamnahu shera wama yanbaghi lahu, lakini mtume mwingine akisoma shairi na katika Qur'ani kila bahari katika Qur'ani kuna ubaiti wake. Makezi kuna bahari, wala msione bahari ile bahari ya kuogelea, mashairi yaitwa bahari. Kuna tawili, kuna basiti, kuna wafi, kuna rajaz, kuna hafifu, kuna mudhari, kuna mutath, kuna mutadarak, zote hizo ni katika miongoni mwa mabahari hizo. Kuna kamil, kwamba baharu kamil hiyo, zote hizi ziko, kuna mazuu zake nini. Basi katika Qur'an tuona, katika tawil tuona faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, tuona ni kamil hiyo, Utaona rajaz hasbunallahu wa ni'mal wakil, bahar rajaz. Wafi utaona washfi sudura qaumi mu'minina, yani tuona kila Qur'ani kuna aya zimetukua ile mashairi kamili, basiti, rajaz. Maana ni elimu ambayo ni Waarabu wajua. Waarabu walikuwa wajua mashairi bila kusoma mashairi. Na kabla Uislamu Waarabu wajua mashairi. Kujua kutunga mashairi ni wakati wa nani huyo? Al-Khalil bin Ahmad. Kwa Khalil bin Ahmad, Waarabu walikuwa kutunga mashairi bila ya kusoma mashairi. Na katika maswahaba kwa jua kutunga mashairi. Na hodari zaidi katika maswahaba kwa Saidina Ali. Ndiko Saidina Imam Ali mashairi yake tu alivyotunga, na kina Abdullah bin Rawaha wakitunga mashairi, kina Hassan bin Thabit, kina Safia, kina Saidina Bakar tunga, kina Salama, lakini Saidina Ali alikuwa zaidi. Sasa Khalili ndo akaanza kwa majina, akaita bahari hini, bahari hini, bahari hini, yani Khalili. Na sababu ya Khalili kutunga mashairi ni kwa sababu ya mwanafunzi wake Sibawayh. Khalili alimfundisha Sibawayh nahwu. Sibawayh mwanafunzi akamshinda shekhe lake Khalili. Sibawayh kajua nahwu kumshinda shekhe Khalili. Mpaka tuka kitabu, unaona na Sibawayh na kitabu chaitwa kitabu tu, hana zaidi kitabu tu wewe. Yaani Sibawayh akajua nahwu kumshinda shekhe Khalili, akamwambia wewe umenishinda mimi nitakuonyesha. Maana mwanafunzi akamshinda shekhe lako, shekhe atakuna masomo mengine atakushinda wewe. Ndio kaenda akafikiria akatunga bahari hizo za basiti kamili. Khalil akamwambia haya basi mmenifanya wajua nahwu zaidi, ametunga mashairi nadhmu. Basi Sibawayh tena. Na wengine ufungukiwa mtu ajui nahwu mashairi kama akajua. Said Muhammad Ali Malik mwanachuoni mkubwa wa Maka alikuwa hajui kutunga mashairi, mwanachuoni, lakini alikwenda akafanya ziara ya Habib Swaleh Lamu. Basi pale pale maziarani alianza kutoa mashairi kisha kalamu, ndio kwa sababu ya kutunga pale. Ile kufanya ziara tu ikawa ndio fathi yake, ndio akaanza kutunga mashairi tena katika Bashir Fuad, Kafalu Swalu karibu na mengineyo. Kwa hii ni elimu Mwenyezi Mungu atujulishe elimu hii na nyinginezo, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum.